Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua kwamba mwaka 2006 bunge hili lilipitisha sheria ya Benki ya Tanzania ambayo chini ya kifungu cha 27 kifungu kidogo cha kwanza B inaipa mamlaka benki hii kudesign fedha kwa kuweka nembo na matilio mbalimbali. Lakini pia natambua mwaka 2021 nchi hii imepata rais wake wa kwanza mwanamke anayefanya kazi nzuri na anatambulika katika bara la Afrika na duniani kama rais madhubuti na wa mfano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua pia kwamba bunge la Marekani sasa liko katika utaratibu wa kupitisha sheria ambayo itawezesha Harriet Tubman, mwanamama mwanaharakati aliyefanya kazi kubwa kwenye vita dhidi ya utumwa, kuweka kwenye dola 20 kama kumbukumbu. Na natambua kwamba katika bara letu la Afrika nchi kama Nigeria, Malawi na Tunisia zimekwisha fanya hatua hizi na zimetambuliwa na Benki ya Dunia na IMF kama hii hatua katika uelekeo unaofaa. Je, serikali haioni sasa kwamba kuna haja ya kuweka kumbukumbu ya kudumu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka picha yake katika fedha za nchi hii?
Sasa kuna mjadala ambao ulikuwa unaendelea bungeni kwa siku hii ya leo, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka 2006 bunge hili lilipitisha sheria ya Benki Kuu ya Tanzania kuipa mamlaka benki hiyo kudesign fedha kwa kuweka nembo na matilio mbalimbali. Mwaka 2021 nchi hii imepata rais wake wa kwanza mwanamke anayefanya kazi nzuri na anatambulika katika bara la Afrika na duniani kote kama rais madhubuti na wa mfano. Je, serikali haioni sasa kuna haja ya kuweka kumbukumbu ya kudumu kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweka picha yake katika fedha za nchi yetu? Kwa hiyo huyu ni mbunge Ngwasi Kamani ambaye yeye alikuwa ameomba serikali kuweza kuweka fedha kupitia sura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema maamuzi ya kuweka picha kwenye noti mara nyingi yanafanywa na kiongozi mwenyewe kwa kushauriana na Benki Kuu. Kwa kuwa umelileta hili na sisi tutatambua mchango mkubwa wa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye taifa hili. Niseme tu tumepokea ushauri wako na litaingia serikalini na litajadiliwa pale ambapo watafanya maamuzi, taarifa rasmi zitatolewa. Hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Kassim Majaliwa wakati anajibu hoja ya mbunge Ngwasi Kamani ambaye yeye alikuwa na pendekezo la kwamba tunatakiwa kuweka picha ya Rais Samia kwenye fedha zetu za Tanzania. Sasa kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter ama X, Godbless Lema kupitia chama cha upinzani cha Chadema yeye amesema tungekuwa na wabunge tungepata bunge. Haya ni maneno ambayo alikuwa amezungumza Godbless Lema, lakini kupitia baadhi ya watu ambao wao wamecomment kupitia kile ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema, amesema mlitegemea mtu kama huyu ataenda kusema nini bungeni zaidi ya kumpamba mwajiri wake. Haya, wabunge wa viti maalum warudisheni tu mtaani waendelee na kazi nyingine. Lakini mwingine akasema bunge wetu hawajui nini wajibu wao, mwisho wa siku wamegeuza bunge kuwa nyumba ya kusifu na kuabudu. Kama taifa kuna pahala tumekwama. Lakini mwingine akasema hivi huko bungeni vya kujadili vimeisha kabisa. Mwaka 2025 asilimia 70 yao watakuwa ulaiani kusema waliopo bungeni. Lakini wengine akasema bungeni mtapasikia tu 2025, hatutaki bunge la vurugu na uhuni. Lakini mwingine akasema nimefurahi hampo bungeni na wananchi mmeona jinsi bunge la sasa lilivyo la ajabu kama kijiwe nongwa cha mtaa wa Kazamoyo. Bunge hili limefanya mambo mazuri katika wananchi wangetofautisha na lile la awamu ya tano. Sasa hili limejionyesha ni la ajabu kweli kweli. Lakini mwingine wa mwisho anasema sasa unaumia picha ya Samia kuweka katika fedha wakati huumii kuwa na mwenyekiti wa kudumu ambaye mmemweka kama Mungu mtu. Hayo ni maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mbunge Ngwasi yeye ambaye amesema kwamba picha ya Rais Samia iwekwe kwenye fedha zetu za Tanzania. Watu wametoa maoni hapo, lakini pia na Godbless Lema pia akaweza kuzungumzia kuhusiana na hili. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Mheshimiwa mbunge ameonyesha kutambua kazi nzuri, mchango unaotolewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuona kama je, serikali inaweza kuona umuhimu wa kutumia picha yake kwenye fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, uwekaji wa picha ya viongozi mbalimbali ni maamuzi ambayo Huko nyuma tulitoa kwa lengo la kukumbuka mchango wa viongozi hawa kwenye taifa hili, na hasa picha ambazo zinatumika sasa za baba wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia na Mheshimiwa Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar, rais wa kwanza wa Zanzibar, ili kutambua tu mchango wao walioutoa katika taifa hili, na kwa hiyo picha zao zitumika kama sehemu ya kumbukumbu zao. Lakini pia tunazo aina ya fedha, noti na hizi sarafu ambazo pia tunatumia kuweka alama za wanyama wetu. Hii ilikuwa ni kuenzi tunu ya taifa na pia kuboresha hamasa kwenye utalii. Sasa maamuzi ya kuweka picha kwenye noti mara nyingi yanafanywa na maamuzi ya kiongozi mwenyewe pamoja kwa kushirikiana na Benki Kuu. Sasa kwa kuwa umeleta hili na sisi tunatambua kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa mchango mkubwa kwenye taifa hili, niseme tu tunapokea ushauri wako na litaingia serikalini, litajadiliwa pale ambako watafanya maamuzi kwa kushauriana na Benki Kuu, taarifa zitatolewa rasmi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.